Wewe hayakuhusu. Mbona nifuatilie mambo yangu? Fanya mambo yako. Takupiga mimi wewe. Sisi nikwambia usinifuatilie nikiwa nawaza mambo yangu ya maana.
Lakini unaonekana kama kuna kitu kinakusumbua James. Sio kuwaza vitu vya maana.
Tusizoeane sweet. Tena tusizoeane kabisa.
Leo ni weekend. Si upo tu siku nzima nyumbani?
Ndiyo. Kwani kuna tatizo?
Hapana, ila nilikuwa nataka nitoke mara moja nikamuone rafiki yangu.
Rafiki yako?
Ndiyo. Alinisaidiaga sana nilipokuwa nateseka kule nilipokuambia. Yaani ni mtu pekee aliyenisapoti nilipokuwa kwenye matatizo.
Mbona kila nikirudi na kukuta ndani peke yako?
Sasa nitakaje pale Sepe? Wakati watu wenyewe tu hawanihitaji. Yaani wananisema wakati mwingine nikiwa pale pale mimi nasikia.
Usiniambie kwamba kila siku wewe unashinda chumbani.
Ndio. Nikimaliza kazi zangu na kubu zangu chumbani.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi.
Umeshafika? Mwambie akulete. Anyoshe na hiyo barabara. Mimi niko hapa mbele na kusubiri. Aya, sawa.
Nilikumisi sana Rebecca.
Nishinde
Ah, sina change dada yangu. Nimependa kutoka ungetafuta.
Ndio. Unahitaji hapa nimpatie huyu? Hapana, sina. Basi naenda naye tu.
Da, asante sana dada yangu. Watu wenye roho yako wapo wachache sana.
We! Nipe hiyo hela. Je, nataka tumwachie hela yote hii?
Lakini hatuna chenchi. Alafu tunamwacha vipi kaka wa watu?
Chenchi tutatafuta.
Dada, sasa lisho la kutoka ile ni ya kwako.
Ha? Mbona wewe hela kuiacha ya kwako? Tena ya kwako 3000, si yetu 7,000. Sikia. Kama nataka hela yako, nenda hospitali.
Ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza.
Hapana. Hiyo ilitakiwa hiyo imeshatumwa. Eh? Mteja anatakiwa apate mzigo wake ndani ya wiki hii. Sawa. Fanya mchakato. Kila kitu kiwe sawa ndani ya wiki hii hii. Hakikisha mteja anapata mzigo wake kama tulivyokubaliana.
Jamani Kevi, umesema ni weekend unakaa na mimi.
Lakini tangu asubuhi nakuona uko busy na laptop, mara mafaili, mara simu. Yaani unakuwa kama vile unione jamani kweli.
Namalizia mpenzi. Natafuta hela. Kama unavyojua, huyo Junior akizaliwa tu ataanza kudai mambo kibao na yote yanahitaji pesa. Mara atataka Pampers, atataka maziwa, atataka vinguo na tuvitu dogodogo twa kuchezea ambavyo vyote vinahitaji pesa mama. Fumba na kufumbua, atahitajika kwenda shule huyo. Tena zile shule za magari ya njano. Na usishangae akalazimisha kabisa kwenda kwenye hizo shule. Alikuwa baba yake wakati nasoma, sijawahi kupanda hata baiskeli, ilikuwa ni mwendo wa ugoko tu.
Usimsingizie mwanangu.
Kweli tena nakwambia ana. Huyu atataka kwenda shule za kimombo ili akirudi huko aanze kutuchanganyia lugha, tuanze kutafutana huko ndani. Nani amesoma nani hajasoma hapa.
Unajua natamani siku kama hizo zikaribie ili niweze kukimbia naye ndani. Lakini na hakika mtoto wangu atakuwa mpole, sio kama wewe.
Nani huyo unayemzungumzia? Huyo anayepiga mateke muda wote? Hawezi kuwa mpole hata kidogo. Nina uhakika huyo anaweza kukutoa mvi kabla ya umri wako. Huyo anakuzeesha ana.
Lakini na hakika za kwako zitawahi kutoka.
Wala sibishi kwenye hilo. Hapo tu akajatoka, unaona kanavyonitoa jasho. Kanamfanya mama yake akae tu, asifanye jambo lolote. Si unaona anavyokuhangaikia? Napambana kweli kweli, kakija kasilale kwenye kunguni.
Ah, kunguni amekujaje hapa sasa?
We, sisi ndo tunawajua kunguni. Mtoto sasa hivi akimwona kunguni hawezi kumjua. Atabaki kushangaa tu. Tena akimuona anavyokunywa damu, utamsikia baba, baba, chumbani kwangu kuna vampire.
Hebu acha utani wako bwana. Sasa mbu wasemeje na wenyewe wananyonya damu?
Ah, achana na mbu. Au anajulikana hadi kimataifa. Lakini kunguni na chawa, we, huo mziki mwingine huo. Usiombe kuwajua hao. Wewe unaweza ukashangaa usiku unang'atwa. Unashangaa unang'atwa kuzunguka kwenye kiuno hivi kama unavishwa mkanda au shanga, unakuzunguka kiuno unang'atwa. Ukiamka huoni kitu. Wanang'ata muda wa giza tu.
Yaani unavyoongea kama vile una experience nao jamani.
Nawajua vizuri. Yaani wale hit and run, yani wanajua kung'ata na kujificha.
Karibu. Hapa ndo napolaza mbavu zangu siku hizi.
Na kweli kulaza mbavu, maana maisha yanatupiga kisasa.
Naona mwenzangu na afadhali yani. Pako namwachia boda 7,000. Ah, mwenzangu siku hizi unazo.
Sasa hivi tu kiburi ndo kimerudi. Nilishambuliwa nikawa kama mmoja, nilirudi kijijini mwenzio.
Ah, na ulivyo hapa wewe kwamba hutokuja kurudi kabisa kijijini, labda akurudisha ukiwa maiti.
Wewe acha tu. Yaani Msumbiji ilitukomesha umalaya wote kuishi naye. Na tulipoponea chupuchupu kukamatwa. Sasa hivi tumekuwa tunang'ea dede Msumbiji.
Yaani we acha tu.
Ehe, niambie. Naona bado unabangaiza. Na uko kuliko mmeo kumeishia wapi?
We acha tu. Yaani yule mwanamume ni mshenzi. Kaoa nakwambia. Hapa nafanya mpango wa kurudi.
Atakuchukua kweli kwa ulichomfanyia?
Hana cha kufanya. Lazima nirudi kwangu. Siwezi kumwacha yule mwanamke akafaidi maisha kwa msingi niliouanzisha mimi. Halafu kikubwa, mimi na mtoto. Walishawahi kuona wapi watu waliozaa wakaachana?
Mimi na Jackie tumetoka mbali sana. Ni first love wake. Nimemfundisha mambo mengi sana ya kimaisha mpaka kitandani. Hawezi akanisahau kirahisi. Nina uhakika Jackie akiona sura yangu tu lazima atachanganyikiwa.
Sasa unasubiri nini kwenda tu?
Siwezi kufanya pupa. Kila kitu ni hatua kwa hatua. Kwanza kabisa ninatakiwa kumfanya ajue ni namna gani mimi ni wa muhimu kwake, hasa kwa mtoto wake. Afu baada ya hapo ndio nitaenda kutia gia. Yule mwanamke lazima afungashe virago vyake.
Namuonea huruma jamani.
Usimwonee huruma. Alitakiwa kufikiria mara mbili kabla hajaenda kupamia wanaume za watu. Achana mambo yangu. Hebu niambie kwanza ya kwako. Maana tangu tumepotezana mpakani sikupata tena taarifa zako. Na kingine, simu yako ilikuwa haipatikani. Na siku niliyokupata ilikuwa ni kama bahati tu.
Yaani wewe acha tu. Nilivyorudi Dar, nilikuwa kama mwehu. Yaani nilikuwa sina pa kula wala pa kulala. Nilijiuza Buguruni nzima mpaka Manzese. Yaani huwezi amini. Nilikuwa nachukua mpaka buku Dorin.
Wewe, usiniambie.
Yaani wewe acha tu. Mpaka kuna siku nikapata bwana nikalala naye. Bahati nzuri alikuwa anaenda Mwanza kupeleka mbao. Nikaamua kudandia mwenzio mpaka Mwanza, lakini kwa malipo ya kumhudumia njia nzima hadi Mwanza.
We, pole shoga yangu. Ni kweli umepitia mengi.
Ah, kudanga huko shida.
Lakini sio makosa yetu shoga yangu. Yule mshenzi Maki asingetutapeli na kututelekeza kule Msumbiji, tusingekuwa tunateseka. Tungekuwa tunakula zetu maisha sawa.
Sitaki hata kumsikia jina lake.
Kweli, tusikumbushie ya nyuma. Niambie. Hapa ndio unafanya nini? Maana ulivyopendeza. Unatupa hela tu kama mzee tupatupa.
Nimekuja kumuuguza binamu yangu Ana.
Yule binamu yako ambaye unasemaga umpendi? Sasa kumuuguza tu ndo umenawili hivi. Kwanza naumwa nini?
Aumwe wapi? Eti ana mimba. Sijui kaambiwa akae bed rest. Basi ni shida. Hawezi hata kushika kikombe na huyo bwanake anavyomdekeza. Basi ni shida kuangalia mpaka unapata kinyaa.
Kinyaa au unaona wivu tu? Na kwa inavyoonekana anazo eh?
Sio yeye, bwanake.
Ndio zake tena. Na kabahatika kweli.
Na ana bahati kweli. Ukifika kwake utapapenda. Kubwa kuliko. Yaani huyo mwanamume wake. Jamani kaka ni mzuri.
Wewe Rebeka, usiniambie unamtaka kaka wa watu.
Kama wewe mwenyewe uone. Kama hujamtamani. Yaani sijui na pesa zinachangia. Yaani mwanaume ananichanganya yule. Kwa nini nisimtake? Siwezi kumwacha faidi peke yake. Na kuwa pia, yaani yule mwanaume lazima awe wangu. Labda mimi sio Rebeka.
Na ulivyo mzuri. Na hakika ukimtega kidogo tu hapindui. Lazima tu ataingia laini. Wewe usiniambie amekukataa.
Yaani sijawahi kukutana na mwanaume mgumu kama yule jamani. Yaani mgumu kumtega kama sijui nini.
Una hatari wewe. Na huyo ndugu yako hofi kwamba atajua au yule mume wake akaenda kumwambia?
Bado kina makali. Sema tu yule mwanaume ni wale wanaume wanaojifanya ni waaminifu sana. Lakini usijali. Hapo analinga, anaona bado ameshiba, lakini njaa ikimnyosha atarudi tu kwangu. We utaona. Hapo anaendelea kumtamanisha chakula kwa harufu. Na mume wake hawezi kumwambia kutokana na hali yake. Anaogopa pressure kidogo tu anaweza kuyea.
Basi sawa. Wote tupambane kwa ajili ya maisha yetu mazuri.
Lazima tuwarudishe wanaume zetu.
Lazima. Kwa nini usipokee? Kwani ni nani?
Ni danga jipya ambalo linaniweka mjini mpaka nitakaporudi kwa Jack.
Sasa mbona upokee?
Tayari ameshanasa. Kwa hiyo nataka ateseke kidogo ili niweze kumcontrol.
Mama yuko wapi?
Mme wangu, hata salamu. Sawa. Mama ametoka hapa toka asubuhi. Ameenda na Zila, sasa sijajua wameenda wapi, maana hawajaniaga.
Mpaka sasa hivi?
Ndio, hata mwenyewe nashangaa. Walisema hapa wanaenda kunyosha miguu, lakini cha ajabu mpaka sasa hivi hawajarudi.
Okay. Mama, mlikuwa wapi?
Mwanangu, sisi ni watu wazima. Tulitoka kidogo tu.
Hakuna tatizo mama. Kweli ni watu wazima na mmepona nyote wawili. Ndio maana mmeweza kutoka mpaka usiku.
Mwanangu, kelele zote hizi ni kwa sababu tumechelewa kurudi au kuna kingine?
Mama, nasikia mmeaga mnasema mnaenda matembezini. Mpaka sasa hivi ndo mnarudi. Ni matembezi gani hayo mama? Ili hali nyinyi nyote mlisema mnaumwa.
Tulikuwa kwa Nasma. Mama alisema amewamisi wajukuu zake. Nikaamua nimpeleke.
Yaani mmeenda mpaka kwa Nasma na mmeaga mnaenda matembezini kweli?
Tulikuwa hatuna mpango wa kwenda. Tukaunganisha safari huko huko. Sioni tatizo liko wapi.
Tatizo ni kuaga mama, kuaga. Na inavyoonekana mama, afya yako imeanza kuimarika. Ni vizuri kama tukianza maandalizi ya wewe kurudi nyumbani.
Kwani tatizo liko wapi?
Naona mkweo ameanza kukuwahi mama. Kama unavyoona, ameanza kugombanisha na Keni.
Sitomwacha afanikiwe, wala sitomwacha salama. Nitamuonyesha.
Ah, mwanangu huyo. Kwa hiyo sasa hata sitaki kuja kumsalimia princess wangu jamani.
Baba, sasa ni usiku, nataka kulala.
Naona leo mwenyewe umekuja kulala mapema bila hata kushurutishwa. Ehe, kesho kuna nini?
Hapana, nataka kulala mapema ili kesho niwahi shule.
Makubwa leo. Wewe huyo wakuja kuwahi kulala. Ah, naona unafurahia sana kesho kwenda shule. Kuna nini mwanangu?
Kwa sababu kesho ni siku ya mchezo baba.
Oh, kumbe kesho ni siku ya michezo. Basi sawa, ngoja nikuache ulale princess wangu, ili kesho uamke mapema ukiwa na nguvu za kwenda kucheza. Sawa? Aya binya. Ah, usiku mwema eh?
Aya na yeye.
Ngoja sasa ya. Begi nakuwekea hapa ili ukiamka hiyo asubuhi usianze kulitafuta, sawa?
Mbona ulikuwa upokee simu sasa jamani? Nilikuwa na wasiwasi kweli juu yako.
Sikuwa na simu, niliiacha nyumbani.
Ulikuwa wapi jamani? Eh? Na kwani usahau simu nyumbani? Unataka kuniua kwa pesa jamani? Nielekeze basi nyumbani kwangu nije nikuone sasa hivi.
Sasa hivi
Ndio. Nataka nikuone labda nitajisikia afadhali. Maana nilikuwa na hofu sana juu yako, penzi.
ningependa sana uje kunitembelea James, lakini nimechoka sana. Yaani hapa nataka nilale tu. Nimechoka sana, nimezurura siku nzima.
Basi sawa, mimi kuacha upumzike. Lakini kesho bajitahidi uonane na mimi, sawa?
Sawa.
Basi usiku mwema mama, eh?
Na kwako pia babe.
Okay, nakupenda.
Jamani, yaani huyu mjinga anataka kunigana kama nini? Nisingekuwa natafuta hela, basi ningemuonesha moto wangu.
Ken, una tatizo gani?
Hakuna shida.
Nakujua Ken. Kitendo cha mama kutoka hakiwezi kufanya uhamaki kiasi kile. Aya, niambie tatizo gani?
Unajua Amy, najaribu kuwa imara, najaribu kusimama sana, najaribu kujifariji kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Hali itakuwa mbaya leo, jua litazama, kutakucha na kesho itakuwa siku nyingine. Nafikiria labda kutakuwa na afadhali, lakini sioni mabadiliko yoyote haya. Mke wangu, hali inazidi kuwa mbaya kila kukicha. Mke wangu, mimi nachoka, nachoka sana, navumilia sana, lakini bado nachoka. Sijui hata nifanye nini.
Nisamehe Ken. Wakati mwingine najilaumu mwenyewe. Kama nisingekuwa nataka sana mtoto, nisingekusababishia matatizo mpaka kuwa katika hali hii. Nisingekusisitizia sana kutafuta mtoto, usingepoteza kazi yako. Ningeridhika tu na hali Mungu ambaye ametujalia. Nisingekuwa nahangaika, usingekuwa katika hali hii kama leo.
Usijilaumu mimi, usijilaumu mke wangu. Wote tulifanya yale maamuzi kwa wakati ule, tulijua ni maamuzi sahihi. Nakupenda sana na naweza kufanya kitu chochote kwa ajili yako.
Nakupenda pia, na nitafanya kila kitu kwa ajili yako, na kuhakikishia nitakuwa na wewe katika kipindi kigumu na tutavuka wote.
Asante sana mke wangu.
Shika sasa, shika bana.
Ken hana kazi na anatoka kila siku. Kwenda wapi? Makubwa haya jamani. Mambo ya mtoto na Amy yanaingiliana nini? Isije ikawa alihusika Ken kufukuzwa kazi. Inabidi nijue kinachoendelea, na kama kweli Amy amehusika, basi hii ndiyo itakuwa sababu nzuri ya kumtoa Amy humu ndani. Lakini nitajuaje? Inabidi nitafute njia.
Jamani, ameita baby. Ameita baby. Siamini. Ameita baby.
Ameniita baby. Ah! Ameniita baby. Ameniita baby. Ameniita baby. Ameniita baby. Ameniita baby. Ameni.
Wewe James. James.
Haya kuhusu. Fanya mambo yako wewe mdada. Vipi?
Sasa unapiga makelele jamani. Nadhani mpaka majirani wamekusikia. Ndio nini sasa?
Nipo kwenye mudi nzuri siku ya leo. Sitaki kabisa uniharibie siku. Umenielewa mdada wewe? Takupiga. Sitaki. Bora nifuatilia. Ulikome. Eh.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi